Era n'abagagga abeera ku budget n'abala ekizimbe kyange kino kyetaaga kino, kino kyetaaga kino, ng'ali ku budget.
Asilimia kubwa ya mashabiki wengi wa Zari wanatambua kwamba kila mwezi wa 9 Zari huwa anakuwa anatimiza miaka kadhaa, na sasa hivi Zari ana miaka 44 hivi kama sio 43, na hivi karibuni Zari atakuwa na miaka 50. Unajua, ukimtazama Zari kwa juu juu utahisi labda pengine ana miaka 28 hivi au 38 au 30 na kitu, lakini kiukweli Zari umri wake ndo hivyo, ana miaka 40, lakini kila kukicha Zari anazidi kuonekana binti. Lakini ukiachana mtazamo wa binti ambao Zari anao, kuna vitu ambavyo Zari anafeli sana, na watu wengi wanasema hapa Zari ni kama unazeeka vibaya. Kuna hii hapa video ambayo Zari ameiposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Kuna vitu ambavyo Zari alikuwa anaongea, lakini kuna kitu ambacho kimeonekana hapa na watu wengi sana wamemshambulia Zari na wamesema Zari hapa itabidi uweze kuwa makini. Unajua sasa hivi bwana, ukimchukua Zari na ukimchukua binti mwingine mwenye miaka 29 hivi au 30 na kitu, utaona kwamba huyo mwingine ana muonekano wa kizee ukimlinganisha na Zari the Boss Lady. Hivyo Zari ni wazi kabisa kwamba amejitunza vizuri na anajijali vizuri kabisa, lakini kujijali kwa Zari kwa muonekano wa nje haimweki Zari kutokuwa mzee, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo sasa hivi Zari ameanza kuvifanya. Ni wazi kabisa kwamba watu wengi wanasema kwamba Zari ameanza kuzeeka vibaya. Unajua sifa moja kabisa ya mtu ambaye anazeeka vibaya, anakuwa anaongea sana na visilani na vitu kama hivyo, na hilo ndilo jambo ambalo limeonekana kwa Zari the Boss Lady. Kuna video moja ambayo ameposti kupitia Instagram ikimuonesha alikuwa anaongea vitu vingi sana. Sijajua alikuwa anaongelea nini kwa sababu alikuwa anaongea lugha ya Kiganda. Hapa kuna hii hapa video ambayo Zari ameposti kupitia Instagram, lakini inaonekana kwamba kitu ambacho alikuwa anaongea ni kitu ambacho kimempa hasira sana. Sasa video hii imechukuliwa hivyo hivyo kupitia Snapchat na moja kwa moja page za udaku na vitu kama hivyo zimechukua video hii na zimeanza kuposti Instagram huko, na wameanza kumsema kwamba Zari ameanza kuzeeka vibaya. Unajua sifa moja ya mzee au sifa moja ya mtu ambaye anazeeka vibaya, anakuwa ni mtu ambaye analalamika sana, anaongea sana na vitu kama hivyo, na hilo ndio jambo ambalo limeonekana hapa kwa Zari the Boss Lady. Watu wengi wamechukua video hii na kusema kwamba Zari kimuonekano hajazeeka, lakini kivitendo, vitendo mbalimbali ambavyo Zari ameanza kuvifanya sasa hivi ni vitendo vya kizee kabisa, hivyo Zari anazeeka vibaya. Hebu itazame kwa makini hii video, namna ambavyo Zari alikuwa analalamika na vitu kama hivyo, anaongea na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema hapa Zari ni kama ameanza kuzeeka vibaya. Sasa watu wanasema kwamba Zari kutokana na umri wake itabidi kuna baadhi ya vitu awe anajua kucontrol vizuri, kwa sababu unajua wazee wengi kuna baadhi ya vitu wanakuwa wanashindwa kucontrol. Sasa watu wengi wanamsihi sana Zari kwamba Zari kutokana na umri wake kuzidi kwenda juu zaidi, itabidi kuna baadhi ya vitu aweze kucontrol vizuri na ajue kabisa kwamba sasa hivi ni mtandaoni, kuna baadhi ya vitu itabidi ni posti na kuna baadhi ya vitu inabidi nisiposti. Sasa Zari kutokana na umri wake sasa hivi kuwa mkubwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo anaposti anahisi kwamba ni sahihi, lakini kuna baadhi ya watu wanasema hapa anaweza hata akawa anajaribia brand yake na vitu kama hivyo. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana kuhusiana na Zari baada tu ya kutupostia hii hapa video akiwa anaongea sana, na hatujajua bado alikuwa anaongea nini kwa sababu ilikuwa ni katika lugha ya Kiganda, lakini watu wanasema Zari unaongea hadi imekuwa too much, unazeeka vibaya. Hilo ndio jambo ambalo limetokea moja kwa moja kupitia Instagram. Umshauri Zari aweze kufanyaje ili aweze kukeep ile brand yake ambayo ameitengeneza muda mrefu zaidi. Watu wanasema hapa ataweza kujaribia hadi brand yake kutokana na hizi video mbalimbali ambazo anaziposti kupitia Instagram. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema rafiki yangu.
Era n'abagagga abeera ku budget n'abala ekizimbe kyange kino kyetaaga kino, kino kyetaaga kino, ng'ali ku budget. Era n'abagagga abeera ku budget n'abala ekizimbe kyange kino kyetaaga kino, kino kyetaaga kino, ng'ali ku budget.